Sawa.
Salama baba, karibu.
Asante.
Karibu shikamoo.
Sawa.
Karibu.
Asante.
Nashukuru.
Hawa vijana wa uwana hao kwa.
Ah, kule mwisho. Wao walishahama tangia kipindi kile kile.
Na hawa wengine wa chumba cha kati. Hapo kati.
Ah, yule mkaka mweupe mweupe. Wale pia nao walishahama vile.
Kwa hiyo bado nyinyi hamtaki kuhama. Mamako kwa.
Yuko ndani.
Hebu nitie.
Anaumwa mama.
Hebu nitie bwana. Anaumwa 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 nini? Anaumwa anaumwa. Wanaumwa kwa hapa, wanaumwa kwa hospitali sasa hivi. Na akili wanarudi wawili. Chafu sana. Yaani sasa hivi mnaona chooni kwenda mbali mnakuja mnakojolea huko nyuma.
Hajafanya.
Hapana nini mnaona vishimo shimo kama vifukufuku huku. Na harufu kabisa moja kwa moja harufu. Kwa nini mtakuambukiza watu magono, sijui kaswende, sijui ni gonoria kila kitu. Wewe kuna vishimo shimo kabisa afu unakataa kwamba tukojoe maana yake. Kwa jambo mama.
Nzuri, sijui wewe.
Nzuri, tunaendeleaje?
Mimi bwana bado kidogo nina nafuu, lakini bado mbavu zinanibana sana, unafuu sina, lakini tunaweza kusema alhamdulillah.
Nimeuliza vijana hapo nyuma, nimeambiwa wameshahama. Na hao wengine nao wa chumba cha kati nasikia shahama. Bado nyinyi. Sasa sijui mnangoja nini?
Ni kweli unayozungumza. Huwa naumia sana ukitamka maneno yako hayo mzazi wangu, kwa sababu najua hapa ni mahala pako na ni wajibu upatake. Lakini baba, mimi kinachonikwamisha zaidi ni hali ngumu ya maisha yangu. Kinachonitatiza, sina kibarua chochote, nayemtegemea na huyu binti huwa anakaa muda mrefu kunihudumia mimi, lakini nategemea atakapopata nafuu atatoka huyu, atapata kibarua.
Nikiulize swali.
Haya,
Unajua kwa umri ulionao kwanza ni aibu. Halafu pili kwa umri ulionao wewe inabidi sasa hivi upunguze madhambi, sio uongeze madhambi. Huu sio umri wa kuwa mjamzito kama wewe. Ina maana wewe unaona unakuwa mjamzito, mwanao naye mjamzito, wote mnashindana kwenda kliniki mnakaa, si ndio?
ujauzito
Sio kwa unaumwa.
baba? Hapana.
Tuachane na hayo. Sawa, lakini unajua mtu anapofanya mambo yake anakuwa na malengo yake. Hamuoni kwamba ninyi kuendelea kukaa hapa mnanikwamisha malengo yangu? Kwa sababu mimi nilikuwa ninategemea kwamba yani haraka sana hapa niweze kujenga ili niweze kuingiza pesa. Unajua unapotoa pesa lazima uingize pesa.
Pole sana mzazi wangu, naomba uzidi kunivumilia. Hali ni ngumu mno, ukinitoa hapa kinguvu nitakwenda wapi? Naomba nijipange mwanangu, naomba nijipange babangu.
Kwa hiyo nikupe muda gani? Sema mwenyewe kwa mdomo wako.
Samani baba. Mimi nilikuwa naomba ungetupa kama mwezi mmoja hivi, kwa sababu sasa hivi mama anaendelea vizuri na mimi nitakuwa na uwezo wa kutoka kwenda kuhangaika kupata riziki. Tutaondoka tu baba yangu.
Kweli kabisa.
Sasa nawapa miezi tarehe kama hii, tarehe kama hii, mwezi mmoja, tarehe kama hii mbili. Ila sasa hapo msipotimiza, nitakapokuja nitakuja sio mimi tena hivi mimi. Nitakuja na sura mbaya, nitakuja na sura ya mbogo, nitakuja na roho mbaya.
Asante sana kwa wema wako baba.
Sababu niwaambie kweli, mnaniona kwamba hapa ni binadamu, lakini mimi nina roho mbaya kuliko hata wale malaika wa motoni. Nadhani tumeelewana.
Nimekuelewa baba, tutajitahidi.
Asante.
Ila mama, kuumwa kwako kweli ndo utajisaidia huku haja ndogo kuana. Maana kuna nuka mama vibaya sana.
Haja ndogo mimi?
Mnakojoa huko.
Hapana, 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 hatukoi.
Mama njoo uone kuna vishimo shimo huko kama vifukufu.
Hapana, labda ni hawa watoto wanaokuja kuna nina ndege hawa wanachezaga chezaga.
Kuna watoto wanachezaga chezaga, sio sisi.
Babangu, siwezi pamoja na umma, lakini siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufikia hatua hiyo baba. Hii ni nyumba watu lazima niitunze.
Sawa, mwe wasafi basi.
Haya, asante, asante kwa wema wako babangu. Asante.
Haya, nadhani nimeeleweka eh?
No, nafanya maandalizi ya chakula.
Karibu jungu kuu.
Ah, mwenzangu kama ni jungu kuu, alikosa ukoko, la safari limekosa ukoko.
Toka lini jungu kuu likakosa ukoko?
Nakwambia la leo limekosa ukoko.
Haya, karibu.
Asante shogangu, nimekuja unistiri. Hivyo toka alfajiri nahangaika. Nimepigiwa simu na Afsa nipeleke rejesho. Na wiki ya tatu sijapeleka rejesho. Na hivyo kasema leo ni lazima nipeleke rejesho. Hivyo nimekuja kwako ili unistiri, niazime japo 30,000 tu niweze kupeleka rejesho.
Shoga yangu, si unajua katika kala Jumamosi ile nilichukua hela katika kikoba. Sijui katokea nani asidi wa bonyokwa hii wa roho yangu mimi da huu. Bonyokwa hii wanavyonichukia. Yaani watamani wanizike mzima mzima, lakini washindwa tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sababu anistiri. Yaani sijui ni nani katoka hapa kaenda kusema kule nilipochukua hela ya riba kwamba da huu kachukua hela kikoba. Nikafatwa jana asubuhi asubuhi hapa. Yaani nashukuru tu mume wangu Kitime alikopo hayupo. Mwanamke kila nikimpa nusu hela hataki, kila nikimwambia chukua la nusu hataki. Kabidi la zote nimpe yeye. Yaani hapa nilipo niko mtupu, sina hata mia mbovu ile unavyoniona.
Watu wabaya. Yaani watu wa mtaa huu wabaya. Walijuaje kama wamepata hela?
Yaani binadamu akikuamulia lake lazima alitimize. Binadamu si unawajua, ulimwengu akiamua lao ameamua. Tafanya nini?
Ama kweli watu Waswahili wanasema siku ya kufanyani miti yote huteleza. Basi leo mimi ndo nimeteleza. Haya, hata sijui nitafanyaje.
Usina mke wangu.
Be mume wangu.
Jana wakati narudi kutoka kazini, nimesimama pale stendi pale juu Bonyokwa, nimeganda. Yaani nimeganda kwa kusubiria mangalangala yetu ya 400. Lakini nikasema hapana, miguu itaingia tumboni. Nikajitosa katika noa bukubuku. Mradi tu niwahi kurudi nyumbani. Wakati nimeingia katika noa, na mazungumzo yalikuwa yanaendelea katika ile noa. Yaani katika kijiji chetu cha Bonyokwa kuna gonjwa limeingia, tena limewatafuna 80% ya wanawake wa Bonyokwa.
Gonjwa gani tena lo mume wangu? Kipindupindu hiki?
Ah, sasa kwa kipindupindu. Unaenda kupigwa na drip siku mbili tatu, hali yako inarudi kwenye hali yako ya kawaida.
Sasa gonjwa gani?
Yaani wanawake 80% hawana hata chembe ya uoga. Yaani sijawahi kuona wanawake wa Bonyokwa wamejawa na upumbavu, ujinga. Si mgonjwa ya mikopo ya riba, mikopo hii. Kila mwanamke hapa, yani 80% wanawake wote wamekuwa mafedhuli kwa ajili ya mikopo. Mke wangu, Husna mke wangu, nikisikia na wewe unaugua huo ugonjwa, mimi nitakuwa daktari wako na itakuja, nitakuchinja, nitagawanisha viungo vyako kimoja kimoja mchana kweupe.
Mume wangu, nadhani unanifahamu mimi mke wako na unanielewa. Hivi mimi na hali yetu ya maisha ilivyokuwa ngumu, niende nikahangaike nitafute mikopo, tutalipa nini na hiyo mikopo? Mimi najitambua, siwezi nikadanganyika au nikadanganywa na mwanamke wowote wa Bonyokwa mimi akanidanganya akanishawishi niingie katika mikopo. Kwanza ninawaelewa na ninawasikia kila kukicha wanagombana humo mitaani kwa sababu ya mikopo. Ukiwaona mume wangu anatia aibu, ni vichefuchefu, miguu imewapauka kama makuadi kwa ajili ya mikopo.
Mwenyewe. Shosti.
Hebu toka ndani humo.
Tokaga shoga yangu. Vipi?
Umaji hapa nilipo.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Wenzangu, maana huko anatakiwa watu 10. Na hapa sisi tulipo tuko watu 6. Sasa sijui wanne tutawatoa wapi shosti.
Ukisikia nikwambie. Cha msingi hapa. Kwa wawili na mimi natafuta kwa wawili. Alafu tunawaweka pale kama dirisha. Unajua ile yenyewe mbuzi, ile yenyewe ndogo. Itakutosha hapo. Unajua tuna shughuli.
Nataka tukacheze huko kutoka sasa mbona tena mambo yetu. Tukaonekane. Watatukoma.
Husna. Bana mke wangu mimi natoka mara moja hapa. Naenda zangu vinane bondeni kule, kule chini kule.
Naye mume wangu. Yaani leo siku ya kupumzika nyumbani pia nataka ukatoke ukatembee. Kwa hiyo ujisikii faraja, ujisikie ni chochote ya kupumzika na mke wako leo nyumbani.
Sikiza mke wangu bana. Mimi nasema na pangu na mimi nitarudi. Ila muda fulani wakati nimepumzika nikasikia sikia sauti ya watu kama wawili hivi. Hivi ni kina nani wao?
Kwa muda wote kumbe huko hujalala.
Kama tutegeshe kidogo antena zangu.
Yule ni mama Pachanga pamoja na mama Fatima. Walikuja hapa kwa ajili ya kuwasuka. Lakini nikamwambia leo sitosuka mtu kwa sababu mume wangu yuko ndani. Unajua tena leo uko nyumbani na pia mtu akija nipate kusuka, siwezi kusuka, inabidi nipumzike na mume wangu.
Usina mke wangu. Hawa watu wawili ulionitajia tayari washaanza kuugua ule ugonjwa ule. Kagonjwa kale kabonyoka kachoingia tayari kishawakumba. Napata. Husna. Natoka.
Mume wangu niamini. Nishakwambia mume wangu. Yaani amini tu. Hao ni wao na kigonjwa kinawauguza wao. Mimi haiwezekani yaani wakanishawishi kwa njia yoyote ile wakaniuguza. Mimi hapa nikapata kuugua ugonjwa wao.
Sawa, sawa.
Sawa mume wangu?
Sawa.
Yaani wewe kama unaniamini niamini tu.
Mimi napenda sana hivyo. Ongea mama.
Ehe, umepitia nini?
Mimi niwatieni kwa mdomo. Ila nikusema hivi, leo mimi, wewe na wewe, kula, kunywa, kulala juu yangu.
Kuiku Dangote wewe, ushogi maneno eh.
Ndio.
Wewe mzee, acha masiala bwana.
We, ishi hapo hapo. Ng'ombe azike mahindi. Mimi najielewa na akili ninayo, ndio kwa maana tuna starehe, tunakunywa kila kitu. Ndio nimeleta fujo.
Kama kawaida yako mimi kuku najua mtu sio wa kuleta fujo na nini. Wewe ni mtu wa mbwembwe sana nini? Masiala masiala.
Ah, nige tano, nige tano. Yaani kitu kikijua, wewe una matatizo nacho.
Mimi naona matatizo na wewe kuku leo.
Una?
Ala.
Ah. Napenda na lavu. Ah, yaani ukaenda shule wewe una tabu. Ah. Kwa mahaba ulionipa nimenogewa.
Mzee jiheshimu.
Mlugutaga.
Jiheshimu mzee wewe.
Sawa.
Tena ujiheshimu. Unajua kuku nilikuwa nakuheshimu sana wewe.
Mimi mtu wa mapesa.
Kwa shida yako ulizokuwa nazo
Sijawahi kula mimi chai na muhogo kukaanga hata siku hii moja.
Sasa nani apalokula hapo kwa mganga?
Wewe na hii afya yako hiyo. Hiyo sio afya yako.
Kwa kweli mzee naona kachanganyikiwa ubongo, sio bure. Na kweli huyu atakuwa amechanganyikiwa.
Nani kachanganyikiwa?
Wewe.
Kuja kwa pakati na mchukuzi.
Sio kavuruga, yani kachanganyikiwa kabisa na akili.
Nenda bwana, nendeni huko.
Mapengo yale.
Ishi hapo hapo, ishi hapo hapo, ishi hapo hapo. Na kuonea huruma utakuja kufungwa. Ili neno ni jina la mtu mkubwa duniani kushinda hata Kikwete.
777 ndo saba.
Ah, mimi hainihusu.
Kwanza.
Madeni ya kuazima hayo.
Kwenda huko madeni ya kuazima unajua.
Mtu mzima
Wewe unaenda kununua, ungekuwa kunywa chai na muhogo kukaanga, nenda huko.
Kwenda huko miogo ya kanga unajua.
Una lolote wewe.
Yaani wewe kila kitu una bongo, kila kitu unapiga hodi wewe.
Muone kwanza.
Mtu mzima unasuka. Na
Nashukuru sana marehemu, msingeongea naye mngenikimbia nyinyi. Lakini mimi nawaambieni kitu kimoja. Mpango wa kubomoa nguo mnaambukizana maradhi, nendeni.
Kwenda huko unajua uko
muone kwanza anapoongea.
Nenda huko
sawa.
Mtu mwenyewe mchafu, chafu hizo hapo zile za chooni.
bana. Mama yangu we, mnanitia
Mwembamba kama moja.
Una nguo hizo hizo hata uogi.
kichefuchefu nyie, mimi mnanitia kichefuchefu. Nani?
Wewe.
Yo, wewe kama mwenyewe sina kwenye maji na bado nateleza.
Auogi, mwangalie mipengo
Nenda huko bana.
Kidevu ile.
yake.
Nenda huko, huyo kambala sina ndani ya maji na nateleza.
Una taa haya.
Bwana Afsa, ushakusanya marejesho yote?
Yeah, nishakusanya lakini kasoro Mapachanga na kundi lake hajarejesha bado.
Mapachanga, marejesho yangu vipi?
Hafsa, samahani. Pesa zako tulikusanya tangia jana. Sema mwanzo tukakumbana na matatizo huko njiani. Akutana na wezi, wamempola pesa zote na wamembaka. Mpaka hivi sasa tunavyoongea yuko hospitali, yuko kalazwa.
Sikiza nikwambie Mapachanga, nakuheshimu sana. Pia naomba na mimi uniheshimu. Kwa nini univunjia heshima? Eh? Hapa nachohitaji ni marejesho yangu na sihitaji maneno mengine yoyote.
Skola sasa wetu. Hebu kuwa na huruma kidogo. Marejesho yako tutakuletea wiki ijayo. Tutaadabu ya wiki hii na wiki ijayo yote tutakuletea.
Sikiza niwaambieni. Marejesho ya mwezi huwa hayana mjadala. Na leo ilitakiwa niondoke na pesa. Sasa nashangaa mnavyoniambia au sijui nini, mimi nakuwa siwaelewi jamani. Sasa basi nawachia siku ya leo. Kesho tutakapokutana kwenye senta nyingine nahitaji marejesho yangu na si vinginevyo. La sivyo na wafilisi.
Sasa. Vipi shoga zangu tena kwa sasa? Kimewaka. Afisa Skola hataki kusikia chochote kile. Anachokitaka yeye marejesho yake.
Nasema kesho asubuhi tupeleke hizo pesa.
Bila hivyo tunakuja kufilisiwa.
Sasa shoga zangu, hapa tulipo sote hatuna kitu chochote. Tuko hapo chooni, tutafanya nini sisi? Hapa sasa shosti cha msingi. Ndio kwa mama Jafari, tukamlagai lagai pale, atupe hela za riba, tupeleke.
Sasa shoga zangu, mama Jafari atatuelewa tena? Wakati pesa zake za nyuma hatujampa, afu leo tuende tena hivi atatuelewa?
Sasa tunashinda kumwambia, sio kama tunamwambia atukopeshe hela ili tukana. Tunachomwambia atukopeshe hela ya akiba, tukaweke akiba, alafu tukipata mkopo tunampelekea pesa zake.
Lakini kweli, lakini tutakwenda kumwambia kwamba pesa tunazotaka kumwomba yeye tuende tukaweke akiba ili tushukue mkopo ili tuweze kumlipa hela zake zote za nyuma, anaweza akatuelewa.
Hata tugaia.
Twende.
Leo ndo mmenikumbuka. Shikamoo Majafari. Marahaba, ujambo. Shikamoo. Marahaba, ujambo. Marahaba, ujambo. Naona leo mmenikumbuka kuja kuniletea hela zangu. Nashukuru na karibuni. Mipango ya nini?
Kuna mkopo ambao tunataka kuchukua. Kama sio leo tunachukua kesho. Kwa hiyo tuko tunakuja kwako ili tukopeshe akiba.
Tuweke akiba ili tuweze.
Ni kweli Majafari anasema mafatina. Mkopo wenyewe yani tushaandaa kila kitu. Yaani ni kupeleka tu hela ya akiba. Ndio tupate hizo pesa tuje kulipa hela zako zote Majafari.
Yaani mmekaa mmesukuti, mmeona bora mje kuniongopea kwa nia hiyo ili niwapeni tena. Zile hela zangu za kwanza mlizochukua nyote hapo hakunirudishia. Leo tena chukua hela zingine niwapeni. Na mimi natoa gari la mshahara. Mimi nilivyokuoneni nikasema hawa wanakuja kuniletea pesa zao. Kumbe mnakuja kwa kanuni nyingine. Kama wewe siku nimekuta pale njiani, ukaniambia Majafari naomba shilingi 20,000, jioni nitakurudishia. Kuna hela nitakuingiza. Mpaka leo mwanangu sijakuona. Leo nakuona unakuja na kanda nyingine. Hivi nyinyi si matapeli nyinyi?
Majafari. Yaani yaliyopita yamepita, tugange. Tusaidie hela zako tu, tusaidie hela ili tuweze kupata huo mkopo, tutakuletea zote pesa zako Majafari.
Kwa maana mimi kazi yangu kusaidia watu, si ndio?
Hakuna.
Naombeni muondoke.
Tusikilize basi Majafari.
Nyinyi matapeli. Nimeshawachokeni. Na wapigeni simu kupokea mtaki, mnabadilisha namba na mnafuta simu maana yenu. Mnafuta namba maana yenu nini? Ni kama kweli walipaji, kwa nini msije nyumbani kwangu mkajieleza ukweli?
Majafari mimi naomba. Majafari tunaomba.
Leo mna shida ndio mmekanyaga nyumbani kwangu. Namba zangu mnazo, nyumbani kwangu mnapajua. Tangu mlivyochukua ile hela mmeondoka moja kwa moja. Leo shida imewabaneni ndio unakuja hapa nyumbani kwangu. Hapa mnapata gari la mshahara. Kwanza kanileteni zile pesa zangu.
Sisikilize ya watu pia. Watu tunataka kutugombanisha. Watu wagombanishi tu hapa.
Kama mngelilipa ile hela nisingesikiliza. Lakini hamjalipa nawasikiliza.
Majafari nisikilize. Kama mimi hapa nilipo nilifika na mkwe wangu Majafari ndio maana.
Na mimi nimefiwa na mwanangu. Naombeni muondoke. Nyinyi matapeli. Naombeni ondokeni. Mnakoma nyinyi, mna shughuli, mna nini, mna mshahara, mnakukuzana, ondokeni. Matapeli wako. Tena hapa kwangu iwe mwanzo na mwisho leo. Kama mmekaa kwa msana kwa mtapeli yule mama.
Mama. Mama.
Emi.
Vipi?
Karibu mwanangu.
Asante mama, vipi? Vipi sasa hivi?
Bado nauma. Kichwa kinaniuma sana mwanangu.
Pole mama. Pole mama.
Vipi wewe?
Mama, mimi nilivyoenda ndo nilivyorudi hivyo hivyo. Mimi hata sielewi mama, sijui nina mikosi gani, yaani kila mimi ninachokifanya sifanikiwi. Nimezunguka mji mzima mama, nimerudi hivi hivi. Sasa maisha kama hapa mpaka lini mama?
Mwanangu, usiseme hivyo kwamba una mkosi. Kila mtu ana riziki yake mwanangu.
Mama, kila siku mimi tu, kila ninachokifanya, kila nimezunguka mji mzima, hamna hata anayenisikiliza.
Mimi nakuona mwanangu unavyohangaika. Jua lako, mvua yako mwanangu. Iko siku Mungu atakupa. Iko siku Mungu atakupa mwanangu. Karibu. Karibu baba. Karibu mwanangu. Karibu mwanangu.
Kwa hiyo watakofia hapa hapa, si ndio?
Hapana mwanangu, naumwa.
Sasa kama kuumwa kwako mimi kunanisaidia nini? Eh? Kunanisaidia nini mimi wewe kuumwa kwako? Basi ngoja mimi niende hospitali kwa niaba yako nikachomwe sindano kule ili wewe upone.
Usiseme hivyo mwanangu. Na mimi pia najua sio kwamba napenda labda kukaa hapa. Hapana, sipendi. Ila mwanangu, hali ni ngumu. Hali ni ngumu mno kwangu unavyoniona.
Na mwezi wangapi sasa hivi naumwa mimi? Nipe muda tena baba. Tafadhali.
Sikiza nikwambie, ngoja nikwambie mwanamke. Mimi wakati nanunua hapa nadhani mmeona. Na nikatoa miezi mitatu. Hivi mnataka wema wa aina gani? Mtu kapa miezi mitatu bure, tumieni maji, choo, kila kitu. Mimi nataka kuvunja ile banda. Sasa kama huyu mwenye nyumba wenu mlikuwa kuna chochote kitu mnachompa mpa, halafu anawaachia mnakaa bure, au wenye nyumba wengine wanaolipua mwili wakaacha kodi yao, sio mimi.
Hapana baba.
Mimi nimeshamuona mama wewe mwanamke, nimeshakuona jinsi unavyoniangalia angalia tu macho yako. Mimi nikajua kabisa huyu ana kitu atakaye bure hapa. Mimi sipo hivyo bwana.
Baba, usiwe na maneno makali kama hivyo, na si binadamu wenzio, tunaomba tuvumilie, tutafanyaje? Hali yetu ngumu. Huo mstaarabu basi.
Ni wastaarabu ni nyinyi ambao mnakaa katika nyumba ya mtu bure, mmeshapewa miezi mitatu. Hivi wewe msichana kama unakosa hela kweli? Unakosa hela? Unashindwa kutumia mwili wako ukapata hela, mkaondoka mkapanga.
Baba, nakuomba mimi nisikilize mimi. Mimi ndio mamake na huyu binti. Ninachokuomba nisikilize mimi. Baba, sina jinsi. Nakuomba tena unizidishie angalau miezi miwili. Baba, hali yangu ni ngumu kwa sasa hivi, mimi sina la kufanya. Naomba tafadhali baba yangu.
Mimi siwezi kuvumilia bwana. Nimeshatoa miezi mitatu. Hiyo yote nimetoa miezi mitatu mingi. Mmeelewa bwana? Mimi nataka nivunje nijenge hapa.
Baba, mimi sio Mungu kwamba labda nikiinama tu naokota babangu. Hebu naomba uniamini mimi. Naomba uniamini mimi. Naomba nipe tu angalau miezi hiyo niliyokuambia babangu.
Okay, sawa sasa.
Lakini mwanangu,
Ngoja nitatoa hiyo miezi miwili. Nipe mwanangu nikastarehe naye. Siku zote hizo.
mwanangu, hayo si maneno, hayo ni maneno ya jeuri, hayo ni maneno ya kashfa.
Ngumu. Ngumu.
Unakuwa kama sio binadamu.
Ngumu. Ngumu.
Unakuwa kama sio binadamu kwa nini lakini unafanya hivyo?
Aha, kwa hiyo binadamu ni nyinyi mnokaa kwenye nyumba za watu bure. Si ndio?
Hapana, usiwe hivyo mwanangu.
Hivi kula hamli ndani? Nauliza mnakula hamli?
Mbona maneno ya kistaarabu baba, tunaomba tuvumilie.
Sikiza, nimekusha kuambia msichana, tafadhali nakuomba. Ninapoongea usiingilie katika maongezi yangu. Unachukia shughuli za nini? Unachukia nini?
Naumia.
Usinichulie mimi, jichulie mwenyewe ufe au mwanao gongwe na pikipiki afe. Sio mimi. Hapa nyumbani kwangu siruhusu kulia bwana mama bwana. Hivi mama unanielewa? Mama.
Basi
Hebu nyamaza bwana. Kwa nini mimi naongea afu mnamsikia?
basi tumekuelewa.
Nimetoa siku ngapi? Siku ngapi?
Saba saba saba.
Siku ngapi? Siku ngapi? Ole wenu ni wakutetee nao. Wana haramu.
Mwanangu. Siwe.
Mama, mimi hapa nimeshanunua. Sasa mnachuma tu hapa tele manake nini? Eh? Hebu lete hapa. Hebu toka toka toka. Sasa kuone hapa. Sawa? Usikaje kwenye onda kwenda. Angalia amepoza utafikiri umeongezewa damu ya mtu paralyze pumbavu. Nikuone tena hapa.
Unajua sijawahi kukuona ukiwa mpole namna ile ndani ya simu. Sijawahi kukuona simu. Unajua mawazo nayo vile. Sasa hebu nieleze kinagaubaga. Alafu fungue. Vijana wa sasa hivi wanasema funguka. Ili nijue nini kinaendelea.
Tatizo mama anaumwa. Yuko hospitali.
Haise pole sana, mpe pole yake. Kwa ulivyokuwa unaniambia maneno yako ulikuwa na katika kidogo. Lazima niambie kwanza tatizo la mama yako ni lipi?
Typhoid.
Sasa typhoid si ugonjwa wa kawaida. Unajua mimi na daktari wangu ni specialist wa wazungu wanasema. Yaani daktari ukienda pale typhoid inapona kwa masaa 12 tu. Hata kwa asumbuliwi tena na dawa zake ni nzuri.
Sasa ni umpeleke kwa hospitali kwa daktari wako wakati mimi nishampeleka hospitali.
Kumbe ulikuwa ushampeleka.
Tatizo sio daktari, tatizo pesa hospitali.
Kiasi gani?
30,000.
30,000. Sasa kaela kadogo tu namna hiyo jamani, ndo mtu mnatoka roho kwa sababu ya hela ndogo namna hiyo. Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja Zura. Kila siku nakwambiaga mimi unapokuja hapa unaniomba 30,000 unanitia aibu. Nishakwambia hapa ukija kwangu uombe kuanzia 100,000 na kuendelea. Sasa kwa kuwa umeshawahi kunizalilisha mara nyingi, 30,000 uliomba si ndo kama hii? Alafu mimi kuomba hela ndogo ninaanzisha kukatazaga staki, nitaongeza hapa 40. Ili siku nyingine usirudie kuniomba hela ndogo ndogo, ninaongeza tena 10,000 inakuwa 50,000. Na hii ya mwisho shilingi 60,000 hii likamilike hii mwekundu wa sita huyu. Na nimekupa kwa sababu nakupe.
Unanipenda.
Na mimi ninaye ehe, kwa hiyo sitaki upate namna hiyo.
Una pesa. Shida.
Na hili buku utachukua bodaboda. Najua hapo ulitembea kwa mguu. Kwa hiyo hata sasa hivi ukitembea huwezi kuacha miguu yako au ukipanda bodaboda huwezi kuacha miguu. Kwa hiyo hii usichafuke. Umenielewa? Utaweka, utapanda bodaboda. Umenielewa eh? Alafu kama kuna tatizo, ukiona hapo kuna bako umekukaba, hela yako imepotea,
Tuma message. Ikishindikana tuma hata tafadhali nipigie. Mimi niko tayari kuchunwa na wewe. Si umenielewa? Na nafanya kwa sababu nakupe? Haya sasa hebu na wewe weka mguse mama.
Ah, poa.
Lakini Zuhura, hebu subiri kaa kidogo. Unajua mimi najua una matatizo mengi, una mawazo, lakini sio vizuri kuniacha kama unavyotaka kuniacha. Na unapokaa kwenye mawazo namna hiyo, hakikisha kwamba mpenzi wako naye vile vile hakai kwenye mawazo. Hata ukiwa na mawazo kiasi gani, upe moyo wako nafasi ya kupenda. Waishwa. Yaani maana yake umenielewa. Hata kama una matatizo kiasi gani, lakini mpenzi wako mpe kipaumbele, awe mtu muhimu sana. Si umenielewa? Sasa unaondokaje bila kunipa busu?
Baby nimesahau. Unajua tena nimechanganyikiwa na mama.
Ndio maana nimekukumbusha. Sasa mimi nina sehemu tatu isadu za kupigwa mabusu. Sehemu ya kwanza ni paji la uso. Sehemu ya pili ni kwenye shavu, lakini sehemu ya tatu mdomoni. Sasa busu lako lisije likawa la uzalishaji, wakatokea wateja. Unajua hapa mimi sinaga demu.
Hata mimi sina bwana.
Wewe bwana unaye. Unaye ni Yesu, bwana wako wa kwanza. Lakini mume ndo mimi. Kwa hiyo sasa hilo busu lako liwe linazingatia itifaki, nisije nikashushwa cheo. Sasa sijui unanitwanga hilo busu wapi. Lakini hakikisha shavuni.
Kwenye shavu.
Hapo ni sehemu rahisi, hata kama mteja akiona hapo anajua tu hawa wanacheza mchezo wa kawaida. Na sije kama mchezo ule wa kibaba baba wa makomando. Kwa hiyo sasa nitwange kabisa, angalia angalia kule watu kama hakuna.
Sasa mbona una wasiwasi? Sasa una mtu hapa.
Wasiwasi ni muhimu, si nina roho. Mtwange hapo. Sasa hapo sawa, yaani hapo baraka zangu sasa nimezitoa zote.
Malizika.
Yaani zote. Yaani sio nimeridhika na nimerifikia kabisa. Sasa hapo unaweza kwenda. Yaani hapo baraka zangu zote nimezitoa.
Poa, bye.
Ninaamini mama yako atapona haraka. Sio kwa sababu ya hela tu, nitamwombea sana Mungu. Yaani unajua Mungu anajua kuumba. Yaani leo ndio nimeshuhudia. Unajua Mungu akiwa ametulia anamuumba mtu vizuri. Lakini ukiwa na haraka ya kuja duniani, oh, niumbe tu niende duniani. Kwanza utaumbwa mfupi namna hii.
Moja. Mimi na matatizo yamenifika hapa. Umeelewana? Nataka mnifanyie mpango wa mkopo.
Ndio.
Nyie ndio vichwa vyangu nawategemea.
Ndio.
Msiniangushe. Nataka mnifanyie mipango nikapate mkopo mniletee. Nyinyi mnasemaje?
Sawa, tumekuelewa. Lakini yani kwamba unamaanisha sisi tutoke hapa tufate pesa tukuletee wewe?
Sawa sawa.
Mimi nasema hivi, mtu kama anatatizo ana shida, anapokuja mikono tunakuwa nyuma, kama alivyosema Mwindi, kaji kuja kuomba kaji kono nyuma, pata kaji kono mbele. Hivi tukaenda kufanya mkopo, hela ya marejesho tarehe 20.
Alisha mwenyewe.
Mama anachomaanisha tukamsaidia, yani tukawe kwa niaba ya sisi, tunaenda kuchukua pesa tunamletea yeye
Ewa.
Mimi nimesikia lakini sijamuelewa bado. Kwani sijamuelewa? Hiyo pesa unaanza kuchukua ya kwetu sisi, ya kwake.
ya kwake mama. Lakini si unajua kwamba kuna kitu kidogo ambacho na yeye atatusaidia, yani kwamba hapa tupo tunasaidiana.
Ewa.
Wewe useme hewa, useme hewala nini? Lakini mzungu anasema don't do anything before thinking. Usifanye kitu kwanza bila kufikiri. Tunapotoa ile hela inakuwaje mwisho wake?
Mama kwanza hiyo hela tunaenda kuchukua shilingi ngapi?
300,000 tu. Wala sio hela nyingi sana, 300,000 tu.
300,000 tu.
Basi.
Wewe ni ndogo au kubwa?
Ni hela tu ya kawaida. Hela tu ya kawaida.
Au sisi tukachukua tukupewe. Sasa tulipa na.
Wewe mzee Kuku nakupa 50,000 na hapo nakupa 50,000.
Wana watu bei gani?
200,000.
Nakwambia kitu. Huu jambo la msingi na la muhimu. Aende kwa serikali ya mitaa, atampata mjumbe na mwenyekiti wa serikali mtaa, akamwekea saini, ndo anachukua hela yake. Si nani? We vipi? Umevurugwa?
Ah, Kwikwi bwana. Hebu fikiria, amekwambia na matatizo. Anaenda kuchukua laki hizi, mimi 50, wewe 50. Haya, fikiria inabaki shilingi ngapi hapa? 200,000. Twende tu tumsaidie mama yetu.
Wewe nisikilize kwa makini.
Wewe.
Matatizo ni ya mtu. Mimi naishi naye matatizo. Usifanye kazi kwa hasara. Fanya kazi kwa faida. 50 nini mwanangu?
Sawa Kwikwi, lakini tambua huyu ni mama na ameomba sisi tumsaidie.
Msaidieni mzee Kwikwi.
Una wasiwasi gani?
Na usikute hata akatoa hiyo, labda akatoa huu mkopo huu tukaenda kuchukua pesa, tukamletea, akakupa 50, kanipa 50.
Eh? Eh. Ndio.
Tumekaa labda marejesho yameenda vizuri, mambo yake yameenda vizuri, matatizo yameisha. Kuna issue nyingine inatokea tunaitwa.
Mm.
Sisi tuna kazi gani kwenda tu pale benki kupeleka nini? Kupeleka picha zetu tu tukashinda.
Eh.
Kutoka hapa tu kila kitu tunalipiwa, kama nauli, kama ni eti mama.
Eh, mi chote nakamilisha mimi kila kitu.
Kila kitu sasa unakataa nini wewe?
Yaani msiwe na shaka.
Pesa zenyewe sasa hivi hazipatikani kirahisi ndugu yangu.
Kweli mi vyote nawapa.
Mimi sipelekwi kama maiti. Mimi naona mbali kushinda wewe. Sawa. Maneno yanakuwa sukari baadaye yanakuja huko. Kwa hiyo kusema mimi kama anataka hivyo chetu atukamilishe kabisa chote. Niko tayari.
Hapo sasa mama umemsikia Kwikwi? Yaani shida ya Kwikwi mama ni aka.
Nimemsikia. Eh.
Machezea Kwikwi wewe.
Sasa mipango ya hela si ndio hiyo, mzee Kwikwi?
Baadaye mipango si maneno, mipango ni vitendo.
Eh? Eh. Mm.
Kama una achana na mimi.
Basi sikiliza. Mimi nitawapoza.
Hapa kuna basi la rais, wewe sema, nasema hivi
Basi sikia, mimi nitawapoza kidogo, umeona kitu kidogo nitawapa, alafu nikaenda kuchukua ile hela na nawamalizia.
kidogo.
Au nyewe mnasemaje? Eh, mimi nitawapa.
Sawa, hamna shida.
Nitawapoza mimi kidogo ili mpate njia.
Alafu wewe mbona kama maiti?
Kwikwi.
Weke kila kitu ndio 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 ndio.
Kwikwi wewe kama una shida na kasi gani? Fanya hivi twende.
Wewe tugesele yote kamili.
Ehe, hii.
Msikilize basi. Nisongee kama cherehani. Wewe sema hivi, ganji yenu hii hapa, nifanyeni kazi yangu. Mimi niko tayari.
Sasa Kwikwi si ndio amesema anatupunguzia ndugu yangu mpaka tukienda kuchukua zile pesa.
Lakini vingi atupunguzie, kwani ndio maji? Baadaye wewe usinikere mimi bwana.
Sasa mzee kama maagizo. Mimi nikwambia mimi nitawapa hela kidogo nauli ya kuendea kule.
Nasemaje? Mimi sitaki nalo kwenda kule. Nataka chetu tugee, sisi tukafanye kazi. Hata kujidhulumu, najua sisi tuna chetu.
Sasa
Hebu mama aongee mpaka afanyaje? Kuku mama, hebu wewe tugee hiyo pesa, sisi tukafanya mambo mengine na kuku mimi nitamalizana naye.
mimi nataka mfanye hii. Ehe.
Si unamjua huyu?
Namfahamu mzee.
Huyu tatizo kuloba kazi.
Kashavizibua.
Karibu mama Changa.
Safi kweli.
Wema za asubuhi.
Safi, naona chakarika hapa mtoto wa kike.
Ah, tunajua tena kile kijimkopo ndio hicho hicho tena tunaganga ganga.
Ndugu yangu nimekuja hapo ni stili. Na shida. Nataka unipe kimfuko hiki kimoja cha mkaa kwa nikapikie wanangu nyumbani. Ila kesho naenda kuchukua hela zangu. Kutoka huko nakupa madeni yako yote.
Sawa mapachanga. Nikuchagulie au unachagua mwenyewe?
Ni vyovyote tu vile.
Na mkaa leo mzito kweli.
Nauona?
Karibu mapachanga.
Haya, usijali mwaya.
Wewe mzee. Mzee Kwikwi, naomba uamke. Wapi hapa hapa? Mzee Kwikwi, naomba uamke. Wapi hapa hapa? Mama Pachanga. Naomba unyanyuke. Mama Pachanga, naomba unisikilize. Vipi? Hela zangu inakuwaje?
Ulinikabidhi au ulinipa mkokee?
Wakati unachukua ulikuwa unajua nimekukabidhi au nimekupa? Mzee
Sio kwa polisi na
kama kutoka kwa hela zangu ulikuwa unajua kila siku. Ah! Wewe mzee wewe. Yaani katika laki tatu zangu nakuta ni kijisenti. Eh? Yaani laki tatu hivi kweli? Unajua mzee ana masikio nitamaanisha wewe mzee, hela zangu zitakuwaje? Laki tatu hizi kweli wewe mzee wewe. Nishukuru gani katika zile tatu nakutana na hizi kweli? Mzee unanitamanisha wewe, unanihamasisha. Yaani hapa duniani pangekuwa hamna sheria mimi ningekuua. Mimi ningekuua wewe. Nipe ratiba za hela zangu. Nipe ratiba za hela zangu, nataka hela zangu.
Ndio.
Mimi sijui. Ndio nataka hapa hela zangu. Unasemaje?
Nikupa hiyo.
Hizi ni hela gani? Hela gani hizi?
Sina. Sie.
Sasa nikwambiaje mimi ni mama Pachanga eh? Huwezi kwa shoka wala kwa panga. Umenielewa? Sasa wewe tena.
Nakuelewa.
Nikienda hivi nikirudi, utanieleza kina. Kama mbele ya hela.
Hapa ni kudevela kwa kwenda mbele, starehe mle mle. Tena hata siku ya Israeli kija kunitoa roho alikuta niko bwi, nisipate kuumia. Kama mtu akikuoa jini bila ganzi noma.
Kwa hiyo sasa nadhani hapa ndio mmepaona. Hili lote ndio eneo langu. Unaona kukatisha hapa. Lote eneo langu na mpaka kwenye ile banda ile lote eneo langu. Mpaka kwenye mwembe ule.
Ule mbele kule.
Yeah, nilianza kununua kule nikaona kidogo nafasi ndogo. Sababu kikubwa nataka nijenge gesi pamoja na baa hapa.
Kwa mzee umeamua.
Aha. Nimeamua. Sawa sawa. Kwa hiyo yule ambaye nimempa majukumu ya greda ni nani?
Ni mimi hapa.
Haya, shilingi ngapi?
Ni 300,000 kwa siku eh.
Basi nakupa sasa hivi. Na wewe nimempa majukumu ya sementi?
Sasa. Ya simenti ni mimi vile vile.
Ehe. Tani moja bei gani?
Tani moja msema 250,000.
Okay, kuna milioni 2 hapa sasa. Hiyo itatosha. Na naomba mbomoe haya madirisha na pamoja na milango hii chukueni. Sina haja nayo. Pamoja na zile bati, sawa. Tukobomoa muyaponde ponde pale. Hapa pote safisha, hapa ndo mnapopiga tofali, sawa? Nadhani tumeelewana.
Tumeelewana na shida.
Kwa hiyo kesho nitamuomba huyu jirani yangu lipite greda hapa. Yaani mkifika tu moja kwa moja kazi yangu. Nataka mpaka kesho kutwa asubuhi nikija hapa, hapa pameshakuwa pasafi. Kwa hiyo mmenielewa eh?
Mimi nimekuelewa. Basi kesho tutamaliza kila kitu.
Sawa sawa. Nataka kesho tutakapokuja greda, yani mwe mmeshabomoa, sawa?
Hiyo haina shida. Hiyo haina shida kabisa. Vipi kuhusiana na kile kifaa?
Fusi hiki mnaponda ponda matofali afu mnamwaga pale gari yangu iweze kupita.
Haina shida.
Sawa
Hiyo haina tatizo.
Kwa mzee usijali.
eh?
Usijali kabisa.
Sasa vipi kuhusu ule umeme?
Umeme ule leteni fundi. Ah, nitaleta fundi atakuja kung'oa. Ehe. Na hizi tata hizi na oh. Jamani mnanichafua bwana. Mimi nguo wangu anashika dobe peke yake hii. Ah. Kwa hiyo ndio kama hivyo. Sawa eh? Sawa sawa. Na hii michongoma yote sitaki kuiona hii. Acheni michongoma ya kule.
Kule.
Sawa?
Sawa.
Ehe.
Kifusi tutaweka wapi?
Kifusi tandazeni pale kwa sababu gari yangu itakuwa ipiti pale. Sawa?
Maeneo hapa.
Mm.
Haina shida.
Kwa hiyo sitaki kuona takataka yote hapa. Chini.
Usijali mzee.
Sawa?
Usijali.
Tumeelewana? Kesho, yani kesho kutwa nataka asubuhi hapa nikija nikute kazi.
Hali yangu ngumu baba.
Ila mimi nachoshukuru ni machizi mpaka sasa.
Baba, hali yangu ngumu baba.
Ah! Kwa hiyo jamani, kama hivyo nilivyosema jamani.
Hali yangu ngumu baba.
Sawa.
Vumilia baba.
Kwa nadhani tumemaliza.
Naumwa.
Mnaweza mkachukua. Ila humu ndani chochote mtakachokuta, mmekuta ndoo ya plastiki, maji, kikombe, bakuli, sinia, nini, zote chukueni, ni mali yenu mafundi.
Nitakwenda wapi?
Haya, msio na wasiwasi, ni machizi ambao nimewahifadhi hapa. Nendeni bwana. Kwa hiyo kesho nataka
Itakuwaje na mume alivyokuwa mkali vile?
Yaani shoga zangu, yaani sipati kusema. Na kesho ndio yuko nyumbani. Sasa itakuwaje Hafsa kuja pale nyumbani na mume wangu mimi mbaya ya mikopo? Hata nyie mashoga zangu tuna urafiki lakini mume wangu hajui. Pia na nyie wenyewe hapo ulipo ni shoga zangu lakini hajui kama nina shoga na nyie. Maana kisha naambia mnaugua homa. Maana mwisho wake kisha naambia ikiwa akiniona na nyie shingo yangu mimi mchana kwa
Cha msingi hapa mimi ninachokiona, inabidi tutafute geto ili wote tuweze kupata mikopo. Kuna geto ya dada mmoja hapa chini. Sijui nani sijui hapo chini. Yule tukimwambia wala hawezi kukataa.
Shoga yangu umenena. Yaani katika kunena leo kulifurahisha kunikuntu katika moyo wangu. Leo umenena maneno ya maana. Hilo naona hapo ndo mmenisaidia mimi. Sasa lakini kesho onyesha hata kija huko geto. Kesho mume wangu yuko nyumbani, nitaaga vipi na kutoka na kuja huko kumuonyesha Hafsa? Mpakutia maziwa. Sodojo!
Mama, sikupi mkopo, siwezi kukupa mkopo mama. Siwezi kukupa mkopo. Kuliko lini inavyoonekana nyumba yote hiyo udanganyifu nimekwambia. Leo nipe risiti, huna risiti. Sasa inakuwaje? Mimi nitaamini vipi?
Hafsa, risiti ziko bondeni kwa mama yangu. Hafsa nisaidie Hafsa.
Mimi naondoka mama. Haya, mimi nakwambia risiti ziko wapi? Unasema zipo nyumbani.
Zipo bondeni.
Nyumba yako kweli mama hii? Mama, sikupi mkopo, mimi naondoka.
Hafsa.
Siwezi kukupa mkopo mama.
Hafsa nisaidie Hafsa.
Hamna, mimi naondoka bwana.
Hafsa.
Kukupa mkopo, mimi naondoka bwana.
Hafsa nisaidie.
Mbona tesa mama sasa nini unakuwa bongo bongo? Mimi naondoka zangu.
Hafsa, Hafsa. Hafsa ngumu. Nishaumbuka leo. Hawa shoga zangu nao sijui wakoje. Mimi wanileta kwenye nyumba kama hii dau, mimi na nyumba kama hii mpaka vinanishinda vitu vya ndani kuonyesha. Mimi kwangu nina TV. Umeme kwenyewe kwangu sina. Leo nakuja kuonyesha TV, najua wapi inapotumiwa. Sijui feni najua wapi inapotumiwa. Friji ndo kabisa. Mwenye maji ninakunywa ni ya kiroba. Leo hii wanileta humu ndani mimi na kwa nyumba yenyewe sifanani nao hii dau jamani. Hawa mimi naona shoga zangu hawa wana mpango mimi nikosea huu mkopo. Hawana lolote. Wao hawezi kunileta mimi kwenye nyumba kama hii. Wakati sifanani hata nao. Wa mume wangu mwenyewe mzee Kitime hata buta hana. Yaani hii balaa. Na ndo Hafsa yule anaondoka zake jamani.
Mama zangu, nimezunguka katika vikundi vyenu, nimegundua kuwa nyinyi ni wababaishaji, sio warejeshaji wa mikopo yenu. Kampuni yangu mimi haipo tayari kuwapa tena mkopo. Hivyo basi, fateni prosesi zote ili muweze kupata akiba zenu.
Afsa, sisi hapa wote tuna biashara zetu. Mimi hapa nachoma zangu hapa vitumbua na natembeza zangu shanga. Na huyu mwenzangu anachukua madira anapeleka zake mkoani, sawa?
Sawa mama zangu, nimekueleweni, ila tatizo biashara zenu ndogo ndogo. Kampuni yangu haiwezi kuwapa mkopo. Alafu isitoshe, nimegundua mpo zaidi ya mikopo 7 na huu mataka mwingine wa 8. Mkopo hamwezi kupata tena mama zangu.
Lakini Hafsa, hili ni jambo la kukaa tukaelewana. Tunaomba tukae tuelewane ili uweze kutusaidia.
Hamna, mkopo hamwezi kupata tena.
Mambo vipi?
Safi.
Leo elezea.
Kama kawaida yetu.
Tunatujua. Tunajua za kutupia.
Pande zipi sasa?
Mishe mishe.
Mishe sio? Sasa msikilizeni kwa makini jamani. Unajua mimi sijui kuongea sana ni kulemba lemba sijui iweje sijui nini Sikana tu ugali misiri sijui nini Mimi nawaambieni hapa nasikia kizunguzungu, sio kizunguzungu, Kiarabu si Kiarabu, Kihindi si Kihindi. Yaani hapa na mpenzi, msema kweli mpenzi wa Mungu, na wapendeni sana na walazi.
Unatupenda. Na sisi tunakupenda
pia. Hiyo bahati ya mtende ukota jangwani hiyo.
Shughuli hapo imeharibika. Shughuli hapo imeharibika.
Afadhali. Shoga zangu mama.
Mkosi huo.
Mzee kuku shikamoo.
Babu wapi sasa?
Maraba bana.
Mzee ana matatizo.
Sina matatizo bana. Huo mkosi huo.
Mzee ana matatizo huyu wewe.
Alikuwa atafutia kazi hapa, dili za kazi hapo.
Zangu tunapita pita tu tumekutana naye hapo, mambo zenu sijui nini, si unamjua mzinguaji yule.
Haya shoga zangu, nashukuru lakini kwa kuwakuta hapa, maana nilikuwa naja kwenu.
Navyomjua dadangu huyu aishiwi maneno. Hapo si sala na shughuli hapo, mzee wa mashughuli.
Kama kawaida yake.
Shoga zangu subirini, ninachokujia mimi sasa hivi ninachoambia mimi jambo la maana. Sasa ninaanzisha mchezo wa kupeana hela. Na katika mchezo wangu huo nataka watu 30 tu, lakini nishafikisha watu 28. Kwa bado watu wawili nikaona hata nafasi hii nikawapa shoga zangu.
Huo mchezo umeanza lini au utaanza lini?
Mtu leo akitimia leo, ninyi kama mtaingia leo mpaka kesho mimi anaanza kutoka mtu.
Huo mchezo kwanza tunalipa shilingi ngapi ngapi na vipi? Maana tunajua wadogo zako hapa tulipo tunadaiwa hela ya kodi sisi. Umeelewa? Kwa hiyo tunajua tukishakugaia tu we lazima tufanyie mpango. Mimi ni wewe wa kwanza, shoga yangu hata wewe wa pili, ili mradi tupate nini kulipa kodi, tusije tukatolewa vitu vyetu nje.
Tulia shoga yangu. Okay, ni shilingi 3000 tu, na kila siku anatoka mtu kupokea shilingi 150,000. Niambie ndogo ndugu yangu.
Mwenzangu sio ndogo.
Mimi na nyie kama pete na kidole.
Sasa
lakini mkumbuke mimi ni kijumbe na watu walishaanza 28 mpaka nyie nakuja kuwatafuta nyie ni watu wawili ili timu 30. Sasa katika hapo, katika kuangalia kwangu jinsi nitakavyochakachua chakachua watu, nitakuweka mtu wa 5 afu na wewe nataka kuweka mtu wa 7, au mnasema?
Hamna shida. Shoga yangu na shilingi ngapi hapo? Tumpe huyu mama tuendelee na shughuli zetu.
Mimi unajua mimi
Shoga zangu sisikiliza watu wa mtano, watu wa mtano na jealous na mimi hawanijui.
Haya bwana, sasa sisi lete.
3,000 Haya, 12,000 hapo ya siku mbili.
Kwa hiyo inge jina moja.
Kila mtu jina moja.
Moja moja. Uchumi wenyewe umeshuka mama. Pesa hakuna.
Si mngetoa hata kama za
Achana na hapa tulipo tunadaiwa kodi wenzie. Kwa hiyo tumekupa hiyo hela ili mradi tufanyie faster faster ili tupate kulipa kodi za watu, tusije tukafukuzwa bure, si unajua.
Sasa lakini nachowaambia ni kwamba mtu wa 5, mtu wa 7. Tusije tukaona na
Mimi sasa ifike jina la 7 unizingue, si unanijua vizuri.
Nikuzingua nini shoga yangu? Mimi mtaani msisikie tu watu wanichukia, yani wanichukia hivi mimi kila sehemu ninapohangaika, yani mimi ni mtu wa juu juu ndio wanichukia.
Haya.
Basi shoga zangu. Huyo sekreta si alikuja nyumbani na yeye hasira hasira. Sasa leo basi nichomoke. Sasa kutumia mwanamke wangu. Chezea mimi wewe. Kamuingiza ndani. Baada ya kumuingiza ndani, tunamaliza namuuliza vipi tena? Basi jitahidi kuweka marejesho mpenzi.
Ishakuwa mpenzi tena baada ya Afsa na mteja wake.
Chezea mimi.
Mtoto mbaya wewe.
Chezea mimi wewe. Basi kwa hiyo akaniangalia mimi kimoyomoni kama kale nikasema lo. Hayo marejesho utarejesha mwenyewe. Sio mimi tena.
Urejeshe nani akakushia magawisha.
Sawa wewe.
Karibu.
Asante, nimeshakaribia.
Karibu ndani, pita.
Asante, panatosha. Hivi mbona sikuoni katika marejesho ya mkopo uliokopa?
Afsa mwenzio, mambo yangu hapa katikati kidogo hajakwenda vizuri. Na ndio maana unaniona kimya huko.
Kivipi?
Yaani mambo yangu hayakuwa sawa hapa katikati.
Nikwambie kitu. Sisi lengo letu ni kusaidia wakina mama, kuwainua kibiashara kwa kuwakopesha mikopo waweze kukopa ili waweze kurejesha rejesho. Umeelewa? Lakini nashangaa unakopa rejesho, urejeshi pesa. Maana yake nini hasa?
Halo. Salama. Eh? Toka lini? Hafsa, nimefiwa mwenzio. Nimefiwa na mamangu.
Ila sikia, ikiwa kama ofisi yetu ama taasisi ama kampuni ya mikopo, sisi hatuhusiki kabisa na habari za vifo. Lengo ni kurudisha rejesho ulilolikopa, si swala la kufiwa. Na hatuna sikukuu sisi kusema hii sikukuu fulani, hii sikukuu fulani, sisi hatuna. Kwa kukusaidia, zingatia ninayokuambia.
Mama yangu, Hafsa, mama yangu kafariki mwenzio.
Niambie mwanangu.
Kwi. Nanuka pombe.
Ah, we. Kauli ache jeuri hiyo. Hiyo jeuri madharau hayo. Alafu kuna mtu akinuki bwana, we vipi? Umevurugwa nini?
Sikia kweli, angalia ngoma ambayo nilikuwa namwimbia demu wangu. Nakupenda sana na natamani kukuona, ulipo wapi mama?
Sana natamani kukuona wapi mama. Katungana wimbo.
Ngoma nimetunga kwa mkono wangu na nimwimbia demu wangu.
Wewe demu mwenyewe demu gani?
Demu gani? Hujui?
Ah, kwani ulinionyesha lini?
Zula.
Zula Zula.
Zula.
Ndio demu wako?
Aya.
Zula unamfahamu mimi?
Hey, Zula.
Huyu wa hivi?
Ah. Huyo huyo.
Sasa nakwambia kitu. Yule sio demu wako. Mimi ndo nakwenda kutenda makavu sasa.
Sasa demu nani sasa? Kama sio demu wangu.
Mpaka hivyo wote unapovaa anoma mwenzio hivi.
Kwa nini?
Ehe, hapo muulize swali zuri wewe. Yule demu Mchaga.
Eh?
Unasoma unaitika?
Sikiza kwambie kwikwi. Kama ujanja ni bora nikupe hela ukanywe.
Mimi.
Maana kwa kawaida mlevi akishalewa anapenda kuongea pumba. Sasa sije nacho nachokiongea kaa pumba pia.
Mimi nasemaje? Kuna watu waliambia hivi. Mlevi kapita kaambia jamani, kuna simba huyo anakuja. Ah, mlevi huyo. Mlevi akajipitia, simba kapita nyuma kwa. Unataka wewe. Sasa mimi nakuhakikishia fanya uchunguzi. Fanya uchunguzi. Oya, umechanganyikiwa? Wewe ulikuwa kwenda huku huku. Oya. Oya. Etio na sana mpe wapi wewe? Wenzio wanakulia mali zako, wewe mbaki nakupenda sana na vidole juu. Ovyo, umuone nani wewe ndugu yangu wewe? Wakati wewe unachukuliwa hivyo hivyo. Ah, wapi mama? Sasa lakini nakushukuru nigea hii. Tanzio, ngoja niende. Nakuja kwako.
Baba, mimi ndo jana nikaingia
Uliingia mida gani? Asubuhi, jioni au usiku?
usiku. Nikasema nikikutafuta usiku huu tena tiani.
Itakuwa ngumu.
Vilabu vyako wewe na huko huku mara kule, nikaona nitakutafuta leo.
Vingi. Na usiku singelipata sababu sasa kuna matimbo mengi.
Sema mida hii hapa ndo naweza kukupata.
Sawa sawa. Mwanangu, ulikuweko huko? Ah, kuzuri. Uongo si kazi. Umenawili.
Ah, sana.
Yaani kama mtu hajui, atakujua ulikuwa unatumia kwa right nini? Mwanangu, uongo mbaya.
Sasa bwana, kweli unayo kazungumuza hayo.
Ah.
Sasa bwana, kiukweli kule pesa ipo. Mambo ya tonyo tonyo haya. Ah, pesa ipo.
Mkuki.
Sema mtihani upo kwenye saluni za kunyoa nyoa nywele, flash flash ndevu hizi, kushevu yani, vitu vile ndo hakuna.
Hata unanitia kamba hivi? Wewe ndio kawaida yako bwana. Hapa hapa nyumbani wenyewe jembe kibao, sabuni kibao. Nionyeshe mkifuga ndevu na nini unafunika shuna.
Sasa bwana,
Au nimeogopa?
hapo umeniweza. Sina ujanja. Sasa kuna kitu kimoja hapa Faza, ninataka unisaidie. Wakati nimeondoka hapa, kuna huyu dada Husna nilimfanyaga mpango wa kukopesha kama laki hivi kulipa kwa riba. Mpaka sasa hivi imefika kama kwenye 500,000 hivi.
Ndio.
Najua yule kulipa hawezi.
Sasa mimi nataka mnisaidie kitu kimoja na nyinyi masela. Ila sasa nataka tumfanyie kitu kimoja. Hiyo hela fine lijali. Mimi ninashukuru.
Ndio.
Nachokataka mimi kumdhalilisha tu.
Aha.
Sidai. Ila tu nataka kumdhalilisha kwamba wajue kwamba mimi namdai. Umenielewa?
Nimekuelewa na hapo nimekupata sawa sawa kinoma noma.
Na kikubwa ambacho nacho kataka kukifanya, tafute tu Kigoma hivi, Kesho kutwa tuanze kuchamba hivi. Wewe unasemaje?
Sawa sawa, mimi kesho nikiamka huyu.
Basi ngoja mimi nikaweke mipango yangu sawa. Nyinyi mazeda si mpango kama kajabwata.
Haya. Haya.
Jamani.
Nikajua tu kwa kuteleza huko lazima kutakuwa na nini.
Unajua huyu yani tangeumia.
Nipelekeni nyie hospitali au niambie Jamila. Nilikuwa na mpango wa kwenda bondeni, baada ya kurudi ndo nipitie hapa. Sasa madam nimewakuta, mimi naomba niwapeni taarifa hii, japo sio rasmi. Nataka kuwaalika kwenye Kigoma cha Uruguay.
Kigoma?
Kigoma cha nini na kinahusu
Sasa ukitaka kujua cha nini, si ndio siku ya tukio kifika ndio utaelewa.
Shoga, nimesikia Kigoma mimi, ngoja nikayuke.
Aishiwi, yani huyu kila akija anakuja na mapya.
Bwana.
Hicho Kigoma vipi?
Jamila na mambo huyu.
Si unajua si ndio wenyewe Vigoma, eti nani anapenda?
Anapenda.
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 Eti nani anapenda? Watu wanatuangalia mjini tunaonekana watoto wadogo.
Basi bunga. Ngoma yenyewe bado mnaanza bwebwe. Kwa hiyo ngoja mimi niende hivi kwa sababu taarifa rasmi mimi nitawapeni baadaye au kesho. Kwa sababu mpango mzima kesho kutwa.
Kwa kuna shida au vipi?
Sio madina sana. Yaani hiyo kavukavu tu ataelewa. Na bado.
Haya bwana.
Ndio mpango mzima kama kanafuata.
Basi tulia na shoga yangu nikusuke, maana kaja huyu hapa anataka kusuka kwa nyatu hujasuka. Kama unavyomjua ndugu yako yule.
Nakwambia mara
Meku.
Wambaje?
Mambo vipi?
Si habari yangu, namshukuru Mungu anitawe kiko ya kwangu tu.
Maana sasa hivi uko juu, naona biashara inakwenda fresh.
Yaani sijakuelewa niko juu kivipi?
Ya kibiashara.
Hapo sawa sawa na biashara mimi hakuna ndo robo au mangi mwenye hela kama mimi.
Hivi Mangi, nataka nikuulize kitu.
Yaani mbona sijakuelewa?
Zula mpenzi wako? Zula mpenzi wako?
Sema Zula ni.
Zula ni mpenzi wako.
Ah sana. Hamna mtoto nampenda hapa duniani kama yule mtoto.
Sasa mimi nimekuja hapa nakupa makavu au live. Zula kwako wewe anachukua lakini anaenda kumpa bwanake. Yule wewe kwako anakuchuna tu.
Unasemaje?
Anakuchuna.
Kwani mtu kumpa msaada ndio kuchuna? Dadafua vizuri hapo yani babu. Hakuna mchina anazunguka mlima, wanatoboaga mlima wanatokea upande wa pili. Yaani
Yaani wewe chuma, yeye anakuja kukuchumia wewe. Lakini kwa wewe anakupendea pesa, akupendea ile penzi la dhati. Kwa hiyo unapompa pesa anaenda kutumia na bwana mwingine.
Unasemaje?
Ana mpenzi wake anaitwa Faidi.
Ngoja, ngoja. Huyo Faimu ana uzuri gani wa kunishinda mimi ndo robo?
Ehe, ndo robo sababu wewe ni black and white.
Yaani kuna watu wananiminya break. Au unasema break?
Hawana kumenya sababu wewe mweusi
Ah, hapo ndio nimekuelewa. Sasa kusema break kuna watu wananiminya.
kama mkaa.
Kwa hiyo ina maana huyo Faimu ina maana shombe shombe. Hawa walioitwa hawa nini hawa?
Ehe.
Ni kisi ni chumu mwa hawa.
Bwana.
Huyu nani huyu ni Junior?
Ulijuaje?
Sio la kucheka hili lakini.
Na kama kumea unaumia wewe, lakini mimi sababu nina roho safi, nikaona ndugu yangu kwa nini anatoa pesa mwanamume mwingine?
Na alafu anaenda kupewa mwanaume mwingine. Si ndio hao wanaitwa vingasti?
Hawa yaani wenyewe watu wa kufugwa fugwa.
Eh, hao ni bebe nikuonyeshe peni.
Ehe.
Anaitwa Fadi.
Ehe.
Anaishi wapi?
Ah, senge sana mistake umbea. Nishakupa kidogo mtonyo huo. Sasa mwenyewe tafakari kwa kina, kwa msingi, kwa mfereji, utajua mwenyewe.
Unajua kuna vitu vinauma.
Mimi bado kuuma tu mpaka kisu.
Unajua mimi hapa nina duka hili kubwa. Nina duka lingine la vifaa huko bondeni hardware.
Alafu nina bucha ya nyama. Yule mtoto kwa hiyo anachukua vitu vitatu kwa wakati huu.
Mmoja.
Anachukua unga, anachukua mboga, lakini pia anachukua vifaa vya ujenzi.
Wewe mimi niongee kidogo. Sitaki nikae sana hapa nikaja kusuta.
Lakini je, unaongea yanatoka moyoni au mdomoni kwako tu hapo?
Chochote unachokiongea, kwanza ubongo unafanya kazi, moyo unadakia, mdomo unaongea.
Najua hilo. Sawa sawa. Na nafsi inaongoza.
Ewa. Sasa banki, mimi naondoka sitaki wewe tena, nenda kae.
Nashukuru.
Tafakari mwenyewe.
Lakini kinachoambiwa kweli kinawezekana kweli mtu yani anigeuke eti kwa sababu ya mtu shombe shombe kama Bob Junior. Kiru. Fikiria kwa kina. Alafu nitalichunguza kama nikijua ukweli. Mungu. Yule mtoto anarudisha hela yangu siku ya kwanza niliweza kumpa 100 bablishi. Mpaka hii siku ya leo ambayo nimempa pesa.
Dawa ya deni. Nasema dawa ya deni. Narudia tena dawa ya deni. Tawile tawile. Tawile tawile. Tawile tawile. Dawa ya deni. Safi sana, dawa ya deni. Sasa dada Husna, hichi Kigoma kinakuhusu tena kiroho safi. Wewe sio mtu wa kukopa unashindwa kurejesha, eh? Wewe unashindwa kurejesha, wewe mtu wa namna gani dada Husna?
Sasa nataka nikuulize Mngoni. Kwa hiyo wewe kunidai mimi hapa ndo kunijia na Kigoma hapa mtani kunizalilisha kama watu wote wajue kama mimi unanidai.
Sio kukudhalilisha, na hili tena tu picha nitakuonyesha.
Sasa
Mimi ninataka pesa zangu.
sawa, pesa zako nitakupa, lakini nataka nikuulize kitu kimoja. Ulivyonikopesha nilivyokuja kwako, ulinikopesha ukawa na Kigoma nje au na matarumbeta? Umezoea bibi, umezoea madeni ya watu, umezoea.
Mwambieni
Tena. Utakoma mama.
unalo
Unalo. Hivi na nyie shoga zangu, kumbe nyie ni maadui kwangu.
Hapana, sisi tumekiona hapo kinapita tukaona na sisi tuunge teraka tujue kama anakuja kwako.
Jamani, kumbe mimi naishi na nyoka.
Sisi shoga yangu, sisi tulikuwa zetu barabarani pale, tumeje zetu pale dukani. Umeona? Kigoma tuna kisa kinabimbiliko kwa mitana, sisi tukajichomeka.
una jipya, una jipya.
Ah, jipya ninalo. Wala nini? Ndio nakwambia vipi, mimi ndo Dahu aka Da Husna.
Mimi nalipa mtaani, nakopeshwa mtaani, mimi nalipa polisi. Sawa?
Aha, sasa mimi ndo ninataka kukuonyesha.
Kwa hiyo kama umeletea Kigoma mimi wala hujanikomesha na wala hujanikoma wala hujanidhalilisha. Bado ndo kwanza, yani naona kama umeniletea sherehe vile nipate kukatika katika
Mtaa mzima wanakujua.
Hilo tena, hilo tena.
tena. Nina hamu.
Tawile, tawile. Dawa ya deni. Wewe utalipa, ninakueleza.
Waletea habari ya Kigoma.
Bala.
Mimi mwenyewe ninaamua kucheza shughuli hapa.
Amsha popo babu.
Anaonekana mdudu sana lolote.
Utalipa babu, utalipa.
Nisaidie mwenzio, mimi unaniumbua.
Sikiliza nikwambie Harriet, umeshachelewa. Sina muda wa kusaidia hapa, nimekuja kufuata kilicho changu. Jamani, toeni hivyo vitu haraka sana huku nje. Hakikisheni mnatoa kila kitu.
Sasa nisaidie, niko chini ya miguu yako. Niko chini ya miguu yako.
Nikusaidie kitu gani?
Nisaidie.
Toa vitu vyote ambavyo vimeoza.
Mnaniumbua, mnaniadhiri, mnaniadhiri mimi.
Hiyo ndo dawa ya deni. Kwa sababu gani? Wewe mkorofi sana wewe. Nimekuja mara ngapi kwenye kundi lako na mkono? Hela utoi, marejesho utoi, marejesho wewe. Leki msisahau kutoa na kitanda na makochi yote.
Nisaidie, nisaidie, mimi sikujui tena, nisaidie, sikujui jamani, nisaidie.
Sikiliza nikwambie. Hivi unajua sheria ya mikopo wewe? Nakuuliza unaijua na uliipata?
Najua, najua.
Haukupata sheria ya mikopo. Tatizo lenu mnakuja kukopa mikopo maneno mengi, utekelezaji mdogo.
Nisaidie, nisaidie wenzenu.
Toeni kila kitu au toa vitu vyote. Nisaidie kitu gani?
Nachukua vitu vyangu vyote.
Toeni vyote. Hauna cha kufanya. Sikiliza nikwambie. Chagua unapokopa mkopo hakikisha unapata masharti. Lakini wewe unaanza kuzungusha mara kupiga mara hivi, hatuelewi. Hii ndio dawa ya deni.
Hivi unakopa mikopo kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya kucheza ngoma?
Wala mimi sipo hivyo jamani, sipo hivyo kabisa mwenzenu. Saidieni.
Okay. Kuna kitu nimesahau. Hebu tukachukue kitanda.
Kweli.
Ulikuwa unanizungusha sana. Kila nikija kwenye mkutano wako wewe na kundi lako.
Wamekuja kutufilisi. Wamekuja kutufilisi.
Toba roho yangu.
Wameanza kwa mawapachanga, wamesema kutoka kwa mawapachanga wanakuja kwetu.
Toba ya Rabbi wangu.
Tuondoke, tuondoke.
Dahu.
Nani?
Sie hapa.
Shoga zangu karibuni.
Habari zenu. Hatujafuata salamu yako, tumefuata pesa zetu.
Wala umekuja kishari.
Tumekuja na shari eh.
Tena hilo shari sio shari kidogo. We mwanamke mbaya sana wewe. Umekuja kutulagai kule kutudanganya tutoa na wake wenzetu, naanzisha mchezo. Haya, huo mchezo uko wapi? Hizo hela zetu mpaka leo ziko wapi? Mtu wangapi leo ametoka?
Shoga zangu, nisikilizeni basi mchezo. Mchezo umekuwa na majanga.
Yaani nilipowapanganyia nafasi nilotaka kuwaeka watu wenyewe wamekataa. Si niliwaambia watu wako 28. Nakuwa nahitaji kwenye mchezo watu 30. Na nyinyi mkafikia wa 30. Lakini niliwaambia nafasi zote zifanya nini? Zimeshashukuliwa na watu. Lakini mradi mimi shoga yenu ni kijumbe, nitachakachua ili nipate kukupatia nafasi ya 5 na huyu nimpatie nafasi ya 7. Mimi namwambia kila siku mume wangu tuhame tuhame dau, mimi Bonyokwa hiyo wanavyonichukia. Yaani wamenikaa rohoni kama kohozi.
Sasa nisikilize, sawa? Sisi hatujaja hapa kupoteza muda. Najua unatujua vizuri sana. Hakuna hapa mtaani asomjua Shamimu wala Jamila. Ngoja
Najua. Shoga zangu vipi tena?
Achia simu. Na hii simu kwa taarifa yako mpaka utakapotuletea pesa yetu 12,000 ndio utapata kimeo chako.
Jamani, jamani, kwanza kisimu chenyewe cha bei rahisi zangu, hebu
Shoga shoga yako nani kwenda tapeli mkubwa una aibu. Wewe mtu mzima kutapeli watoto wadogo.
nitamweleza nini? Nisikilize sawa, japokuwa ni mtu mzima lakini jamani nyie hivi vipi mume wangu
Shamimu, wewe tutakuonyesha. Tunaenda bwana.
Kwenda huko tapeli mkubwa wewe una haya hujui vibaya kwenda huko.
nitamueleza nini mimi jamani? Achana naye bwana. Achana naye. Kwanza kisimu chenyewe na tunaenda kukiuza hiki. Jamani, mume wangu nitamueleza nini mimi na mume wangu asipotaka madeni wala hata kina ushoga mimi na watu wa mitaa hii jamani. Leo hivi nimejitia jaka la roho mume wangu. Utamueleza nini mimi? Akipata hizi habari, shaniambia atanikatakata shingo.
Ndugu yangu, huko Mwafatima kashakimbia na ule mdeni wote. Sijui hata tunafanyaje.
Nasemaje shoga yangu?
Mwafatima huko kashakimbia na lile deni, sijui hata tunafanyaje.
Mbona leo siku kwangu imekuwa mbaya? Asubuhi yenyewe kina Jamila hapa wamekuja asubuhi asubuhi kuja kuninyang'anya simu. Hata sijui mume wangu itakuwaje akinipigia simu asiponipata mimi. Mbona leo jamani mimi nachanganyikiwa, siku imekuwa mbaya kwangu.
Hapa hata sijui tunafanyaje.
Sasa unakwenda wapi shoga yangu wakati wote tulishia zamana? Ya kivyako mimi nakwenda kuna bana huko huko. Jamani, mbona leo inakuwa hivi? Najuta mimi. Mimi akijua atafanya nini? Roho yangu mimi nitaiweka wapi mimi kuungana na marafiki mimi wasiojielewa wala wasiojielewa. Mungu alishaniambia. Kilokopo nao wale washaugua iligonjwa.
Mzee Kitime samahani. Shikamoo Mzee Kitime.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Samahani, sisi tumekuita hapa tuna jambo hili moja.
Semeni.
Mke wako ana tabia mbaya sana. Alitufuata, alitukuta kule mtaani. Akatulagai sisi hapa. Akasemaje anaanzisha mchezo. Ana watu 18, bado watu wawili tu, anahitaji watu 20. Kwa akatulagai mimi na rafiki yangu, sisi tukakubali. Akasema anachezesha mchezo shilingi 3,000. Tukakubali tukajiunga, lakini mpaka leo hela yetu hajatupa.
Na sisi jana
Tulienda kumfanyia vurugu nyumbani kwake, tumegombana naye.
tumechukua simu yake.
Kwa hiyo tumekuja kuambia tusamahani, maana tunaonekana si kama tunakuvunjia heshima wewe. Kwa sababu mke wako kazoea, ana madeni hivi, ana vikoba, sijui ana mikopo sijui ya nini, ana vitu hivi, huo mchezo anawadanganya watu.
Kwanza
Na alifuatwa na Kigoma kule. Siku ile unakumbuka? Na sisi tulienda kule kwenye Kigoma tumemfuata.
juzi
Na mjiangalie baba, mtakuja kufilisiwa nyie, mke wako mbaya kwa madeni.
ana tabia
Nimemaliza.
ndio.
Mimi nilikwambia kabisa mke wangu, hili gonjwa wewe litakukumba, na nilikwambia kutana nalo mapema. Nakwambiaje sasa, nimeshakuchoka na uondoke. Wewe una kwenu. Nenda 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 nenda. Ah, ifaa tunaisha mchezo, tapeli mwizi tu.
Mume wangu hamna watu wapendi mimi niishi na wewe mume wangu. Na ni nani alokuja hapa kusema mimi andai mume
Unajifanya wewe kidume.
Unachezesha michezo watoto watu na wadhulumu. Kijumbe si kitu gani wewe mwizi tu.
Mume wangu zote fitina tu mume wangu Kitime. Mume wangu mimi nitaenda wapi mume wangu?
Shika mavilago wote. Mwaka wa simu wewe nenda huko kwenu.
Mume wangu nisikie binadamu atuchukia
Shika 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 mavilago yako. Nenda kwenu.
Nimekuzoea Kitime mume wangu.
Mzee mrefu kwa mabata. Unajifanya unachezesha michezo sijui watoto watu na wadhulumu. Umekopa mariba huko hujalipa, una malimbikizo kibao. Yoko nzima anakujua kama yeye mwizi.
Mume wangu maneno tu ya watu wanaonichukia mume wangu.
Toka hapa.
Mume wangu Kitime, kumbuka tulipotoka mume wangu.
Toka mimi ndugu yako, kama mama yake hapa. Kuna mtu katoka na mwenzia. Sasa nakuhesabia mpaka tatu.
Ame mume wangu Kitime. Tenda mimi.
Na nilikwambia kabisa ugonjwa wewe ulikuingia. Unatenganisha kiungo chako kimoja kimoja.
Mume wangu nisamehe mume wangu, mimi binadamu hawanipendi mtaa huu, mimi nataka kutugombanisha mume wangu.
Simu iko wapi? Simu iko wapi?
Si nilikwambia kati natoka gengeni nilivamiwa na vibaka simu wameshukua Kitime.
Nakwambiaje wewe simu umepokonywa kwa utapeli wako, kwa ulaghai wako, kwa wizi wako. Sasa na nilikwambia ili gonjwa likuingia. Au bibi la awali.
Sijapata lolote.
Naoni majibari chinja.
Mungu unionea tu.
Wow. Kaka.